Hello days, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen na leo nimewaletea namna kupika rosti la nyama ya ng'ombe. Please naomba usubscribe, ukisha subscribe kuna kengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kwa kuanza kupika rosti letu sasa, utaweka frying pan kwenye moto na kuweka mafuta vijiko 4 vya chakula. Alafu utaweka kitunguu kimoja kizima, kama ni kikubwa utaweka nusu, alafu utakikoroga vizuri na kuacha mpaka kiwe brown kama hivyo kiasi. Alafu utaweka nyama nusu kilo, na nimetumia nyama ya ng'ombe tayari nishaichemsha pamoja na chumvi. Niliweka chumvi kwenye supu na nikachemsha na nikabakiza supu kiasi. Utakaanga kwa muda kiasi, afu utaweka bizari nyembamba kiasi tu kidogo. Utaweka giligilani ya unga robo kijiko pamoja na curry powder kijiko kimoja cha chai. Sio lazima kuweka spice ambazo mimi nitaweka, unaweza ukaweka wewe ambazo utazipendelea kama kitunguu saumu pamoja na tangawizi, lakini mimi hapo sijaweka. Ukiwa nayo itakuwa vizuri zaidi. Alafu utaweka korianda ama giligilani ya majani, alafu utachanganya vizuri kama hivyo. Alafu utakuja kuweka maji kama robo kikombe. Hapo unaweza ukaweka supu kama itakuwa nyingi, utaweka supu afu robo kikombe na kuacha iendelee kujipika tena kwa muda. Maji yakishakauka vizuri, utaweka nyanya, na nimeweka nyanya tatu. Unaweza uka blend ama uka grate kama mimi hivyo, haina shida. Alafu utachanganya vizuri. Utakuja kuweka chumvi kiasi chako, inategemea, maana unaweza ukakuta umeweka chumvi nyingi kwenye supu, na ukikuja kuweka chumvi nyingi itakuwa imekuharibia testi yote ama ladha. Utaweka karoti, na nimeweka karoti nusu, inategemea na wewe karoti nayo kama ni kubwa zaidi ama ni ndogo, unaweza kuweka moja kama hivyo, na nimevikata kiasi kama hivyo, inategemea na wewe utakavyopenda. Kama utataka viungo vyako kama hivyo viive sana, unaweza ukakata nyama, lakini kama mimi sitaki viive sana. Kama unavyoona nimeweka na pilipili hoho robo hivi, alafu nitachanganya vizuri na kuweka supu nusu kikombe. Alafu utachanganya vizuri na kuacha ijipike na mpaka itakapokauka supu yako. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba subscribe, like, comment na share kwa marafiki nao pia waweze kufaidika. Ni follow Instagram at George's Kitchen. Basi rosti lako litakuwa tayari, utaserve vyovyote utakavyopenda. Mimi nimelia na ugali, unaweza ukalia na chips kama hivyo. Unaona karoti zetu zinaonekana na zimetoka vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapa tulipofikia, nawatakia siku njema. Bye bye.